Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mushahidin alkiram, enyi watazamaji wetu wapendwa watukufu mnaofuatilia na kutegea channel yetu hii ya Kauthar TV 24 hours, karibuni tena katika vipindi vyetu vya kila leo ambavyo tunakumbushana mirathu nabii sallallahu alayhi wasallam katika silsila hii ya hadith sahihi za Mtume alayhi salatu wasalam, kwa mafundisho mbalimbali yanayokuja kwa tofauti tofauti, liyastafida minhu abdul muslim, ili apate kufaidika huyu Muislamu, ili apate kuishi maisha yake kwa mfumo aliofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikao cha kwanza tulizungumzia wasia tatu nzito. Kikao cha pili tukazungumzia wasia nyingine moja nzito, na leo insha Allahu taala tunakuja na usia huu wa Mtume alayhi salatu wassalam, alhirsu ala albasmala, pupa ya bismillahi rahmani rahim, kutamka bismillah katika kila jambo lako Muislamu ambalo unaenda kulianzisha ama kulianza. Kuwa na pupa na mori wa kutamka bismillahi rahmani rahim au bismillah katika kila jambo ambalo Muislamu huyu anakwenda kulianza, kwa sababu wa min tahsini almuhim limumini, miongoni mwa kinga muhimu sana kwa mu'min ambazo zitamhifadhi yeye kutokamana na shar za mashaitani wa kijini na kibinadamu. Alhirsu ala qawli bismillah, ni pupa yake ya kutanguliza bismillah katika kila kitu. Amekamata glasi yake hivi na akakamata na jagi lake la maji, anataka kutia maji kwenye glasi yake, bismillah. Kwa hiyo kama kuna shari yoyote, kuna sihri yoyote, kuna hasadi yoyote, inabatilika, inaporomoka wakati huo huo. Umeshakamata glasi yako hivi ya maji mfano, na huku umetukua na jagi lako limejawa juisi. Wakati utaka kumimina kwenye glass, sema bismillah. Hey, abda'u bismillah, naanza safari yangu hii na kazi yangu hii na amalia yangu hii ya kujaza juice au maji ya kunywa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kisha naye Allah atakujibu Kwamba mja wangu ameanza na jina langu, nami namtimizia majambo yake anayotaka, wa ubarik alaiha wa alaihi, kisha nambarikia kwenye jambo lake hilo. Mwenyezi Mungu anakutimizia jambo lako, alafu anakubariki kwa kusema bismillah. Kwa hiyo miongoni mwa zile kinga madhubuti imara za mu'min ni kusema kwake bismillah fi sha'nihi kulli, katika mambo yake yote, si mazungumzo wala si majambo. Akiwa anazungumza aanze na bismillah, na ikiwa ni vitendo aanze na bismillah, ili vitendo vile vibarikiwe au maneno yale yabarikiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bikhasatin inda ta'amihi wa sharabi, hasa hasa wakati wa chakula chake mtu na vinywaji vyake. Leo tunafanyiwa sihiri mbalimbali, mtu atakuitisha nguo yako, niitisha nguo yako, tukua tu nguo nampatia, lakini hebu tukue ile nguo yako ambayo ameitisha anataka, mpatie huku anasema bismillah. Kama alikuwa na nia chafu, kama alikuwa na mawazo potofu au na dhamira mbaya, ushavunja kila kitu chake, kwa sababu vyombo vyako vinatembea na bluetooth yako, vinatembea na wewe na kivuli chako, yani fingerprint zako za mwili wako ziko kwenye vitu vyako vya kila siku, viatu vyako, kofia yako, jilbabu yako, kanga yako, dera yako, kanzu yako. Ikachanuliwa hii pap, kanzu hii ikapigwa mafundo 1, 2, 3 mpaka 7, kisha ikakusudiwa kwamba hii mafundo hii tunakwenda kuiweka chini ya mwamba. Mwenye nguo hii kila siku aumwe kichwa, kila siku mgongo asisimame, pingili zote za mgongo ziwe na maumivu makali, au kama anachoma choma sindano tu, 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 tu. Tunasema man aqada uqdatan, yule atakayepiga mafundo, thumma nafatha fihi, kisha akapulizia tu, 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 faqad sahar, huyu ameroga. Zada mazada, atazidi na kuzidi. Akishaona kafanya hili limekuwa, anafanya lingine lingine lingine. Mfano tulivyokuwa wadogo, Allah tusamehe, tukimpata mtu yule mwenye kuongea kwa kigugumizi huko mareserve, huko mashambani huko, watu huchukuaga wale watoto wana tabia kuchukua kifuvu, kifuvu kile cha nazi, kile kifuvu kile kishakatwa kishatolewa nazi, kimba kifuvu. Kisha muona tu mtu ambaye anaongea namna hiyo, kinafinikwa, kinakanyagwa, mtu anaketia bwana, mtu anakakamaa, anatafuta maneno hakuna, anatafuta maneno hakuna. Hii ni katika sampuli za madhara, au tunasema pia zinaingiliana masala ya sihir na mfano wake. Kwa hiyo ili kuepukana na majanga kama hayo ya uchawi, majanga ya hasad na ain, anatakiwa Muislamu azingatie kwamba miongoni mwa kinga zake, ngome zake kubwa, ya kwanza qauluhu bismillah, ni kusema kwake bismillah fi sha'nihi kullihi, katika mambo yake yote. Nataka kuanza kuandika barua yako, hutuba yako, darasa lako, bismillah. Unataka kunywa maji, bismillah. Unataka kula chakula, bismillah. Unataka kuvua nguo, bismillah. Unavaa nguo, bismillah. Unatoa kofia, bismillah. Unaivaa, bismillah. Fi sha'ni kulli, katika mambo yote. Wa inda itiyani ahlihi, na lingine hili alijaachwa, na hata wakati mtu anataka kumwendea mke wake, ahali yake, kwa tendo la ndoa itangulizwe bismillah. Lima sahha min hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, kwa yale yaliyokuja sahihi kabisa katika hadithi ya Jabir, Mwenyezi Mungu aradhi naye, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Jabir bin Abdullah alimsikia Mtume Sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema, nilimsikia Mtume akisema, idha dakhala ar-rajulu baitahu, pindi mtu atakapoingia nyumbani kwake. Mtume anatoa mafundisho haya, tega sikio lako Muislamu, mtazamaji wetu, pata kalma hii adhim iliyojaa fawaid amim, alfawaid amim kwenye bismillah. Jabir bin Abdullah anasema alimsikia Mtume akisema, idha dakhala ar-rajulu baitahu, pindi atakapoingia mtu nyumbani kwake, fadhakara Allah, wakati ule akiingia akamtaja Mwenyezi Mungu pale mlangoni, bismillah azza wa jalla inda dukhulihi, wakati wa kuingia kwake akasema neno bismillah, wa inda taamihi, na wakati wa chakula chake akasema bismillah. Qala shaitan, shaitan husema, majini wakorofi wale husema, zibwengo husema, sema nini? La mabita lakum, uiambia jamii yake, kizazi chake, ya kwamba leo hapa hakuna malazi, hii nyumba leo haina malazi kwenu, kwa sababu mwenye nyumba hii amesema nini? Bismillah, wakati wa kuingia kwake. Wa inda taamihi, na wakati wa chakula chake, yule kiongozi wale majini, kwa sababu kila kwenye majini wawili watatu huwa kuna kiongozi, kuna amiri. Na ndio Mtume akasema kila pahali kwenye watu watatu kwenda mbele pachaguliwe amiri katika watu hao, pawe na kiongozi anayezungumza, anayetoa kauli. La mabita lakum wala asha, huyu kiongozi wao waambie wale wenzake, hapa leo hakuna malazi wala hakuna cha usiku, hakuna chakula. Wa idha dakhala falam yadhkur llah inda dukhuli, lakini akaja mtu na papa zake mbio, huyo kaingia nyumbani kwake bwana, piga mlango, tupa viatu huko, tupa begi huko, bila dua, bila chochote, bila bismillah, kaingia ndani. Qala shaitan, kiongozi yule kwenye nyumba nyingine naye husema adraktumul mabita, hapa jamani, tushapata magodoro ya kulala, tushapata mapumziko. Kila mmoja aangalia anaenda kwenye sofa gani, anaenda kwenye kitanda gani, anaingia kwenye sitting room ipi apumzike. Tushapata mapumziko hapa. Wa idha lam yadhkuri llah inda taamihi, kisha ikafikia wakati wa chakula, kisha letwa mezani, kisha tandazwa pale, pasitajwe jina la Mwenyezi Mungu wakati wa chakula hicho. Qala adraktumul mabita wal asha, jamani, leo ni minofu, leo tumepatani sehemu ya kulala na chakula, chakula kipo na malazi yapo. Kwa hiyo tunaonyeshwa fadhila za bismillah, namna inavyofanya kazi, namna inavyotupatia kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama sahha an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na hadithi nyingine iliyokuja sahihi kutoka sahaba Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awe nao, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, lau anna ahadahum, lau mmoja wao hao Waislamu, lau mmoja wao hao Waislamu, wakati anataka kuenda safari yake Kanaani, maavocado amekuja juu, tangawizi mbichi imekuja juu, mdalasini iliyoliwa imeshapanda kichwani, jasho la kutoka. Tunasema lau anna ahadahum, lau kama mmoja wao, idha arada an yati ahlahu, ametaka kumjia kumwendea kwa tendo la ndoa ahali yake mkewe, qala, anasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma jannibna shaitana, e Mola wetu tuepushe sisi na shaitan, Bimaana yeye mwanamume pamoja na mkewe anamwomba Mwenyezi Mungu kwanza na bismillah kwanza, kisha anamwomba Allah amweke mbali na nini? Na sheitani. Wajannibi shaitana ma razaktana, na umweke mbali sheitani, umfukuzilie mbali Iblisi na jeshi lake juu ya kile ambacho kwamba utaturuzuku kwenye ukulima huu tunaokwenda kulima. Fa innahu, Mtume anasema kwa hakika yake yeye aliyesema bismillah pamoja na dua, yuqaddaru bainahuma waladun, ikiwa Mwenyezi Mungu atawakadiria kwenye safari hiyo ya kilimo hicho mtoto, fi dhalika, katika shamba hilo na juhudi ya kilimo hicho, Allah akabarikia kwamba papatikaniwe zao la mtoto, lam yadurruhu shaytanun abada, mtoto huyu hatodhuriwa na sheitan milele. Ima ni madhara ya kiafya au ni madhara ya kihidaya. Mwenyezi Mungu atampatia protection, security, ulinzi imara, kwa sababu ya baba aliyekuwa na umakinifu akasema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaktana. Mwenyezi Mungu anampatia hifadha yule mtoto aliyejaliwa kupatikaniwa kwenye safari hiyo ya kilimo hicho na upanzi huo. Mushahidin alkiram, hii ni moja ya chache ya fadhila za kusema kwako bismillah. Wakati unakula chakula sema bismillah. Wakati unataka kupata kinywaji sema bismillah. Wakati unavua nguo zako sema bismillah, li'annahu satrun bainaka wa baina a'yuni aljinn au shaitan, ni sitara, ni pazia kusema bismillah baina yako wewe uliyevua nguo na sheitani wa kijini asione maumbile yako au utupu wako, isije ukasibiwa na jini la ashiq, jini wa mapenzi, isije ukasibiwa na hali kama hizo, ukaanza kuchukia tendo la ndoa na mke wako, ukaanza kuhisi uchovu wakati wa kumwendea mke wako, ukaanza kukosa ladha ya kushiriki tendo la ndoa na mke wako kwa sababu ya utepetevu wa kutotimiza mafundisho na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Kwa mengi na mengi katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subscribe kwenye channel yako hii, bonyeza kengele, gonga like kwenye kila class inayokuja, toa mawazo yako kwenye comment katika ufahamu uliofahamu au pahali palipokukwamisha, uliza swali lako kwenye comment, na kama kuna sehemu tumeteleza, basi ni kwa sisi na sheitani katutelezesha. Tunarekebishana kwa njia zilizokuwa nzuri, wala sio kwenye kuvunjiana heshima na mfano wake. Tumejitahidi kufikisha nukat kama hizo zilete faida kwenye maisha yetu ya kila leo na ndugu zetu watazamaji Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.